Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni majira mengine, ni siku nyingine Bwana Yesu amefanya. Mungu wetu ametupa siku ya leo tufurahi na tushangilie, tuwe nayo amani, tuwe na nguvu, tujisikie vizuri kabisa. Haleluya. Na katika siku hii Mungu ametupa kwa sababu kuna kusudi maalum Mungu amelikusudia katika maisha yetu ili tuweze kulifanya na ili tuweze kufika sehemu tustawi na kufurahi katika maisha haya ambayo Mungu ametupa. Haleluya. Nataka nikukaribishe katika kipindi hiki ambacho ni kipindi maalum sana na ni kipindi muhimu katika maisha yetu, kipindi cha Command Your Day It Is Well, hapa hapa Chomozani. Bwana Yesu asifiwe sana. So now nataka uchukue nafasi hii hapo ulipo, kama una Biblia yako, kama una notebook yako, nataka nifundishe vitu vichache viwili vitatu ambavyo vitatusaidia asubuhi hii tunapoenenda, tuenende tukiwa tumejawa na maarifa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So nataka niombe pamoja nawe mahali hapa, alafu twende kujifunza neno la Mungu. Amen. Karibu sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakubariki kwa sababu ya watu wako hawa ambao Mungu umewapa neema na kibali kikubwa sana siku ya leo, asubuhi hii, ya kuwa waweze kusikia tena neno lako zuri ambalo Bwana umenituma kama chombo chako linene kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Nami Bwana ninaomba uongezeke wewe na mimi nikapungue, uzidi na uinuliwe zaidi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mpendwa mtazamaji, utakuwa nami siku ya leo, mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Joshua BM takuongoza katika neno asubuhi ya leo. Haleluya. Leo nataka tuongelee kitu kimoja ambacho ni kitu ambacho ni muhimu sana kukifahamu na kukijua. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu kukifahamu na kukijua, kitatusaidia katika maisha yetu. Nataka nizungumzie swala moja la msingi sana ambalo linasema shetani hashindwi kwa maombi tu. Bwana asifiwe sana. Shetani hashindwi kwa maombi. Yaani kama umegeuza maombi ndio silaha ya kumshinda shetani, bado una safari kubwa sana na bado unatakiwa kujifunza zaidi ili uweze kuelewa. Haleluya. Maombi hata siku moja hayajawahi kumshinda shetani. Amen. Maombi hayajawahi kumshinda nani? Shetani hata siku moja. Bwana asifiwe sana. Maombi yanachokifanya, ili tu kwa ajili ya kuelewa zaidi sasa. Maombi yanachokifanya, kwanza maombi ni lugha ambayo Mungu ametupa sisi sasa tuweze kuwasiliana naye. Haleluya. Manake maombi ni namna ya kuwasiliana kati ya Mungu na mtu ama mtu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani kutoka kwa mtu kwenda kwa Mungu. Ili kuwe na mawasiliano, lugha inayotumika ama namna ya kuwasiliana inayotumika ni maombi. Okay? Hiyo ni namba moja. Lakini pia maombi ni wito wa kila mmoja. Bwana asifiwe sana. Maombi ni nini? Ni wito wa kila mmoja. Ndio maana Biblia inasema na kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 18 mstari wa kwanza anasema ya kwamba akazungumza kwa mfano kwamba mwanadamu imempasa kumwomba Mungu siku zote wala asikate tamaa. Neno imempasa maana yake ni kitu cha lazima, ni amri. Bwana asifiwe sana. Maombi ni amri, kwamba maombi ni kitu ambacho unatakiwa ufanye siku zote. Lakini lengo kubwa la maombi ni nini? Lengo kubwa la maombi ni kuimarisha mahusiano kati ya mtu na Mungu. Okay? Maombi yanachokifanya yanauimarisha ule utu wako wa ndani. Maombi yanachokifanya yanakutengenezea misuli, yanakutengenezea nguvu za wewe kuimarika na kuwa jasiri katika mambo ya rohoni. Amen. Maombi yanafungua Ulimwengu wako wa roho, yanafungua macho, unakuwa unaona, yanafungua masikio, unaanza kusikia. Maombi ndiyo kazi kubwa sana ya maombi. Maombi yapo kwa ajili ya kutengeneza wewe, kukufanya wewe ukae katika mfumo ambao unamruhusu Mungu kufanya kazi ndani yako. Ama maombi yanakuweka wewe katika eneo ambalo Mungu akitaka wakati wowote kukuonyesha jambo mbele yako anakuonyesha. Kwa sababu maombi yana activate, yanafungua, yanaweka uhalisi wa uungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maombi sio kwamba ni silaha ambayo inampiga shetani. Bwana asifiwe sana. Maombi ni kitu ambacho kinakuimarisha wewe, kinakuactivate wewe, kinakusogeza wewe, kinakutengeneza wewe. Ndio maana ukifunga na kuomba, Mungu hapati faida ya wewe kufunga na kuomba. Glory to God. Hii ndio kweli. Hakuna maombi ya kufunga na kuomba ambayo Mungu amepata faida. Ndio maana kitabu cha Isaya anasema maombi ya kufunga, somo niliyochagua sio hii ya ninyi kwenda kuwaona wajane, kwenda kuwaona yatima, mfungo anaotema Mungu ni ule sasa. Lakini hii ya kusema niko siku tatu kavu za kufunga na kuomba, ninamtaka Bwana, niko na siku tatu kavu za kufunga na kuomba, nataka nimshinde shetani. Ile sio unamshinda shetani, ile ni wewe unajitengeneza, unajiweka sasa tayari kwa ajili ya Mungu kukutumia. Mungu anapata nafasi ndani ya maisha yako. Unapokuwa mtu wa maombi, unatengeneza makao ya Mungu. Sasa Mungu anapata nafasi katika maisha yako. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongea na mtu mahali hapa. Sasa leo nataka tuangalie vitu ambavyo vinaweza kumshinda shetani katika maisha ya mwanadamu. Haleluya. Vitu hivi ukivijua vitakusaidia kumshinda shetani. Yaani ukivijua hivi vitu moja kwa moja wewe unakuwa ni mshindi, unamshinda shetani. Haleluya. Na usipoweza kuvimasta vitu hivi, kumshinda shetani inakuwa ni changamoto kubwa. Bwana asifiwe. Ndio maana leo mtu unaweza ukaomba sana, ukafunga na kuomba, lakini bado udhaifu wako uko pale pale. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Leo unafunga na kuomba, lakini bado shetani anatokea. Tuliona kwa mfano kwenye kitabu cha Luka sura ya 4. Biblia inasemaje? Roho Bwana akamchukua Yesu nyikani afunge na kuomba siku 40 mchana usiku. Mwisho akaona njaa. Biblia inasemaje? Mjaribu akamjia, shetani akamfuata. Yesu kafunga siku 40 mchana usiku, hazikumzuia shetani siku 40. Yesu hakumshinda shetani kwa sababu alifunga siku 40. Bwana asifiwe sana. Yesu alimshinda shetani kwa sababu ya vitu ambavyo nataka nivizungumze hapa baadaye. Bwana asifiwe sana. Nini kilimsaidia Yesu sasa katika zile siku 40? Roho Mtakatifu alimchukua Yesu nyikani ili akaimarishwe kwa ajili ya kumshinda shetani, ili akawekwe imara kwa ajili ya vita iliyoko mbele yake, ili akawekwe thabiti. Bwana asifiwe sana. Akatengenezwe, akawekwe vizuri, akawe na misuli, akawe na uwezo wa kukabiliana na kupambana na adui. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo basi, baada ya kusema hayo, nataka unayaandika sasa. Unaweza ukaandika vitu vifuatavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbao tumesema maombi yanakuimarisha. Maombi yanatengeneza atmosphere ya Mungu kukaa kwenye maisha yako. Tunaposema atmosphere, maanake ule ulimwengu wako wa roho, yani ulimwengu wako wa roho unakuwa unamruhusu Mungu kutenda kazi kwenye maisha yako. Maanake nini? Macho yako yanafunguliwa, ufahamu wako unakuwa thabiti, alafu masikio yako ya rohoni yanasikia Mungu akizungumza. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapambana na kumshinda shetani, yani adui ambaye ana mbinu nyingi. Bwana asifiwe sana. Tunapambana na kumshinda shetani ambaye ana mbinu nyingi kwa vitu vifuatavyo. Haleluya. Kitu cha kwanza, Nataka tusome kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Maandiko yanasemaje sasa katika kitabu cha Ufunuo? Kitabu cha Ufunuo actually kinazungumza, kinasema nao wakamshinda shetani. Kwanza ukianzia pale mstari wa 10, maandiko yanasema hivi: kisha nikasikia sauti kuu mbinguni, haleluya, ikasema nguvu na utukufu umekuwa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Maana yule mshtaki wa ndugu zetu ametupwa hata chini. Akasema ole wao ndugu zetu, maana yule mshtaki ametupwa chini. Mstari wa 11 wa Ufunuo sura ya 12 anazungumza kitu cha ajabu sana. Anasemaje? Wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa wanaozungumziwa hapa waliomshinda shetani sio wanadamu. Hawa wanaozungumziwa kwenye hichi kitabu cha Ufunuo sura ya 12 ni malaika mbinguni, ni mbinguni, viumbe kule mbinguni, wazee 24, creatures in heaven, ndio walimshinda shetani. Bwana asifiwe sana. Na walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Sikiliza vizuri, kwa damu ya mwana kondoo. Maana damu ya Yesu ilikuwa tayari imekwisha kumwagika kabla Yesu hajaja duniani. Bwana asifiwe sana. Kabla Yesu hajaja duniani, damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho ilikuwa tayari imekwisha kumshinda shetani. Glory to God. Nataka unisikilize kwa makini sana, mtu wa Mungu. Oh, hallelujah. Biblia inasema ikawa shangwe mbinguni, ikawa wokovu mbinguni, kukawa nguvu na utukufu mbinguni, maana yule mshtaki wa ndugu zetu, yani malaika wanasema ndugu zetu wale, Bwana asifiwe sana, ametupwa mpaka chini. Na aliyekuwa anasikia ama mafunuo haya yalipewa kwa mtu wa Mungu anaitwa Yohana. Bwana asifiwe sana. Yohana alikuwa kwenye kisiwa cha Patmo akiwa anapikwa kwenye mafuta. Biblia inasema ya kwamba akapata mafunuo, akasikia sauti kuu mbinguni, akasema imekuwa shangwe, imekuwa furaha mbinguni. Bwana asifiwe sana, maana shetani ameshindwa. Lakini sikia mstari wa 11, maandiko yanasema ameshindwa shetani kwa damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya. Wakati naendelea kuchambua na kuangalia pale, nikagundua damu ya mwana kondoo inayozungumziwa pale haikuwa damu ya kondoo, ilikuwa ni damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Damu ambayo inaleta wokovu, damu ambayo inakutakasa, damu ambayo inakukomboa. Haleluya. Soma na mimi katika kitabu cha Waefeso, sura ile ya kwanza mstari wa 7. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Waefeso, naomba twende mpaka kwenye kitabu cha Waefeso nikuonyeshe kitu cha msingi mahali pale, ili kwamba uweze kujua ni kitu gani kinaongelewa mahali pale. Glory to God. Hallelujah. Maandiko yanasema katika kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari ule wa 7. Maandiko yanasema sasa, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha, amini masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Anasema katika yeye, nani huyo sasa? Kristo. Bwana asifiwe sana. Tunayo nini? Tunao ukombozi kwa damu yake. Haleluya. Unaposema ukombozi, maana yake ni kuwekwa huru. Haleluya. Unaposema ukombozi, maana yake ni kutengwa na nguvu fulani. Bwana asifiwe sana. Ni kuwekwa huru na vita, ni kuwekwa huru na mapambano, ni kuwekwa huru na adui. Bwana asifiwe sana. Maana kuna kuwa na uhuru ndani yako, unamshinda, na ili uwe huru lazima ushinde. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kinachotusaidia kushinda, kinachotusaidia kuwa huru ni damu ya Yesu. Glory to God. Damu ya Yesu inamshinda shetani. Damu ya Yesu ilimshinda shetani. Damu ya Yesu ina uwezo na ina nguvu na iko hai hata sasa. Bwana asifiwe sana. Shetani anaogopa damu ya Yesu. Haleluya. Damu ya Yesu ina nguvu kubwa katika maisha yako. Damu ya Yesu ina maana kubwa katika maisha yako. Haleluya. Kwa sababu damu ya Yesu ndiyo ambayo ilipomwagika ikatengeneza agano jipya, ikatengeneza agano jipya, na katika agano jipya tumepewa uweza na tumepewa nguvu na tumepewa mamlaka ya kumshinda adui kupitia agano Jipya, na hakukuwa agano bila damu ya Yesu. Oh, makadosha hata damu ya Yesu ina nguvu ya kukutenga na kukushindia adui ambaye amepambana na maisha yako kwa muda mrefu. Haleluya! Kwa sababu damu ya Yesu inaanza kwanza na kukutakasa wewe, inaanza kwanza na kukuweka wewe kuwa safi, ili shetani mshtaki akose cha kukushtakia, akose tatizo lolote. Akishakosa sasa cha kushtaki, akikosa uhalali, kwa sababu ya damu ya Yesu imekutakasa, imekuweka huru, unakuwa umemshinda, hawezi tena kushindana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuonyeshe kitu. Anakuja kuzungumza kitu kingine cha tofauti sana ambacho anasema ya kwamba tunamshinda adui kwa neno. Ndio maana nikasema wakati Yesu amefunga siku 40 mchana usiku, adui hakuogopa kwa sababu Yesu amefunga siku 40. Lakini alikuja akaanza kushindana naye. Angalia kitu gani Yesu alikifanya. Yesu alitumia neno. Oh, haleluya! Hakutumia kitu kingine, alitumia neno. Bwana asifiwe sana. Wakati huo Yesu alikuwa haombi. Nisikilize vizuri. Wakati shetani amekuja anazungumza naye, Yesu alikuwa haombi. Yesu alikuwa amekwisha kumaliza kufunga siku zake 40 mchana usiku. Wakati huu shetani akawa anashindana naye. Bwana asifiwe sana. Kwa nini sasa? Kwa njia gani? Tunasema kwa mfano kama leo, katika njia ya mawazo, njia ya ufahamu. Haleluya. Umemaliza siku zako tatu za kufunga na kuomba, za kuvunja na kumwomba Mungu akusamehe na kumwomba Mungu akurehemu uliyokosea. Lakini baada ya pale shetani anaibuka, anakuja anaanza kukwambia hayo uliyoyatenda Mungu hawezi kukusamehe, Mungu hawezi kukuweka huru. Bwana asifiwe sana. Sasa kitakachokufanya umshinde shetani sio kuja kwenye maombi, bali ni neno linaloishi ndani yako. Glory to God. Neno ambalo liko ndani ya moyo wako ndio itakupa nguvu ya kumshinda yule adui. Unanielewa vizuri? Ndio maana Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Maana yake nini? Mtu hataishi katika vitu ambavyo tayari vimekwisha kutengenezwa tu, vitu ambavyo vinaonekana tu, bali katika kila kitu ambacho Mungu anakisema kimeonekana, hakijaonekana. Mungu akisema ndicho, hicho ndicho ambacho kinakupa nguvu ya kushinda. Kwa hiyo neno la Mungu linakupa nguvu ya kumshinda shetani. Haleluya. Haijalishi umeombewa mara ngapi, haijalishi umeombewa na nani, haijalishi nani kakuwekea mkono, kama hauna neno la Mungu, haujakaa chini ya mafundisho, kumshinda adui ni kitu kigumu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hebu nimalizie kitu kingine ambacho ni cha msingi sana, kitakusaidia katika kumshinda adui. Haleluya. Kitu kingine ambacho ni cha msingi sana kitakufanya umshinde adui ni kuushinda mwili. Sema mwili. Bwana asifiwe sana. Mwili wako wewe ni kitu ambacho shetani anakitumia sana katika kukushinda. Kwa sababu katika mwili wako kuna vitu vikubwa viwili ambavyo vinasababisha sana maishani mwako ushindwe na adui: macho na masikio. Bwana asifiwe sana. Unaloliona unatamani kulitenda, unalisikia unatamani kuliona, linakuwaje? Sasa kuna vitu vingine ukivisikia ukatamani kuviona, si mapenzi ya Mungu. Kuna vitu vingine ukiviona ukatamani kuviishi, vinakuwa si mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mwili wako umekuwa ni kitu ambacho kinasababisha shetani anakupiga. Bwana asifiwe sana. Anakupiga kwa sababu ya mwili. Ndio maana mwili wako lazima ufanyike upya tena, utengenezwe upya. Ndio maana kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2 anasema, basi na wasihi ndugu zangu, itoeni miili yenu kuwa dhabihu, kuwa dhabihu iliyo hai. Bwana asifiwe. Unajua maana ya kuwa dhabihu? Haleluya.
Maana yake ni kufanyika dhabihu. Ili uwe dhabihu unapitia moto, unapitia kujikana, unapitia kujitenga na vitu fulani fulani ambavyo viko kwenye maisha ni vya mwili. Wakati fulani mwili unatamani kitu hiki, lakini neno la Mungu linasema hiki sio mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine unajisikia kufanya kitu fulani ambapo si mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo napomalizia nataka niseme hivi, mwili wako lazima uushinde. Haleluya. Tamaa za mwili, Bwana asifiwe sana. Kiburi cha mwili, majivuno ya mwili, matendo ya mwili ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Wagalatia 5 pale mstari wa 19, yale yote yaliyoandikwa pale, uasherati, uzinzi, wizi, wivu, fitina, faraka, uzushi, yale yote ni mwili. Ukiweza kushindana na yale na ukayashinda, unamshinda shetani kwa asilimia kubwa kwenye maisha yako. Oh, haleluya. Ninakuombea katika jina la Yesu. Bwana akupe neema ya kushinda mwili wako katika jina la Yesu. Bwana akupe neema ya kulipenda neno na kuliishi neno katika jina la Yesu. Bwana akupe neema ya kujua kuitumia damu ya Yesu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria wewe ambaye umenisikiliza siku ya leo, umesikiliza sauti hii, ninakutabiria kwa jina la Yesu Kristo, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Neema ya neno, neema ya damu ya Yesu, neema ya kushinda mwili ikawa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mshindi katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa nami siku ya leo, Nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye nimekuongoza katika neno na maombi ambayo nimeomba kwa ajili ya maisha yako. Bwana akuongoze na akutunze katika jina la Yesu. Ulikuwa nami katika kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well hapa hapa Chomozani. Kwa mawasiliano zaidi, unatamani kuwasiliana na mimi, kuuliza maswali, kujifunza na vitu mbalimbali vya kiroho, wasiliana nami kupitia namba hizi 0678 422 984. Narudia 0678 422 984. Inapatikana WhatsApp pia, unaweza ukanitumia message, ujumbe wako popote ulipo, nami nitakujibu na tutaongea. Kwa mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Joshua BM, Joshua BM, Instagram, YouTube na Facebook ninapatikana. Karibu sana. Mungu akubariki na akutunze.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.